Maendeleo ya ushirika, oye oye, maendeleo ya uchumi.
Dodoma, ushirika. Angalau sauti zimeonyesha kuwa mnataka kuendelea. Mwanzo nilikuwa nasema mbona sauti zao kama wenyewe wanayogopa hayo maendeleo. Mbele yenu ni mshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa siku hii ya baraka ambayo tena tumekutana katika mkoa wa Dodoma kuendelea kujitathmini na kuona jinsi ambavyo ushirika wetu unaenda na tuweke mikakati namna gani tunataka tuimarishe ushirika kama mbinu moja ya ukuzaji wa uchumi. Ndugu yangu mrajisi wa vyama vya ushirika, mtendaji mkuu wa tume, mwenyekiti wa jukwaa la vyama vya ushirika mkoa wa Dodoma, wawakilishi wa makamu mkuu wa chuo cha ushirika Moshi, tunaambiwa nyie ndio magwiji wa ushirika, mwakilishi wa mkurugenzi mkuu shirika la ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika NICOASCO, wakuu wa idara ya taasisi za kifedha mlioko hapa, nimemwona mwakilishi wa CRDB, nimemwona huyo benki ya ushirika Moshi, maafisa ushirika mlioko hapa, wana ushirika wote mlioko, waandishi wa habari na wageni wote waalikwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nirudie tena kusema asante sana kwa kushirikishwa katika mkutano huu muhimu na kuwa kama mgeni rasmi katika shughuli hii. Najua mngeweza kualika wengi, lakini mkasema na mimi nipate nafasi ya kushirikiana nanyi. Nawashukuru sana. Kama ambavyo watangulizi wengi wameongea, na najua mlianza jana, mmeshaongea mengi juu ya ushirika, lakini yawezekana nyie mnajua sana ushirika kuliko wengine, ndio maana mkaamua kujiunga kuwa sehemu ya wanaushirika. Ushirika ni njia ya kujenga uchumi kwa haraka, kwa pamoja na kwa mikakati endelevu. Na niseme kuwa mtazamo wa serikali juu ya ushirika umesemwa hapa na mrajisi wetu kuwa ushirika tunadhani ni njia muhimu sana ambayo inaweza kujenga uchumi wa watu wengi kwa nchi yetu kwa pamoja, na hasa katika nchi yetu ambayo watu wengi hawana kipato kikubwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kati ya watu ambao wamekuwa wakihimiza ushirika, lakini amekuwa ni mtu ambaye akitafuta fursa mbalimbali za kibiashara, na sisi wote ni mashahidi kuwa katika watu ambao wanahimiza sekta binafsi kutumia fursa za uwekezaji kwenye maeneo mbalimbali nchini kwetu ni pamoja na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama kiongozi wetu mkuu. Ameonyesha fursa za uwekezaji katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, yakiwemo kilimo, ikiwemo mifugo, ikiwemo fedha na maeneo mengine. Lakini alichosisitiza, sekta binafsi ni pamoja na ushirika. Ushirika ambao watu wameamua kuungana na kuanzisha huduma pamoja ili kuweza kukuza uchumi wao. Na huenda ni matarajio makubwa sana ya Mheshimiwa Rais kuwa Watanzania wengi ili waweze kutumia fursa nyingi za uwekezaji zilizopo nchini kwetu kwa sababu ya uwezo wao wa kipato, ni muhimu wawe kwenye ushirika. Sasa sijui kama sisi wanaushirika tumekuwa tukigundua Mheshimiwa Rais akisema fursa mbalimbali kuwa na sisi ni sehemu ya ule uwekezaji ambao ametengeneza mazingira mazuri ya kuwekeza. Lakini mkoa wa Dodoma pia tunajua tunazo fursa katika sekta nyingi zikiwemo sekta za fedha, ujenzi, kilimo, utalii na mambo mengine. Kilimo tumekipa uzito mkubwa sana mradi, kwa sababu 72% ya wananchi wa Dodoma wanategemea kilimo. Sasa kama ndiko waliko wananchi, kwetu sisi ni sekta ya kimkakati. Kwa tukiweza kufanya jambo jema kwenye kilimo likasaidia watu kiuchumi, maanake 72% ya wananchi wa Dodoma watakuwa kwenye uchumi. Lakini tunafahamu mkakati wa serikali wa kuinua uchumi ni pamoja na kuwaunganisha wakulima wa mazao mbalimbali katika ushirika ili waweze kuinuka kwa pamoja. Lakini nitoe shukrani sana kwa mkoa wa Dodoma, kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, jinsi ambavyo ametupa uzito wa kipekee mkoa wa Dodoma katika vipaumbele vya kuinua kilimo, ikiwemo uwekaji wa mabwawa ya umwagiliaji ambayo yataenda kufanya mapinduzi ya kilimo na kufanya kilimo kiwe ni kilimo cha uhakika, sio cha kubahatisha. Na sisi kama mkoa wa Dodoma tunao mazao ya kipaumbele. Tuna zabibu kama zao la kimkakati, tuna alizeti kama zao la kimkakati kwa ajili ya nchi yetu kuweza kujitosheleza kwa mafuta ya kula, lakini tunalo zao la korosho kama zao la kimkakati, lakini tuna mtama kama zao la kimkakati linaloendana na hali ya hewa ya mkoa wa Dodoma, lakini pia lenye soko la uhakika, pamoja na mazao ya mboga mboga na mazao mengine. Nafahamu katika mazao haya kienda kwenye tumeambiwa zabibu tayari kuna ushirika wa wakulima wa zabibu na wadau wake. Lakini ukienda kwenye korosho huko pia kuna vyama vya ushirika. Alizeti sijawa na hakika sana, lakini pia mtama kunahitaji jambo la namna hii. Tukiwekwa pamoja, tukikaa pamoja kwa mambo ya kimkakati, ni wazi kabisa kuwa tutaweza kupata huduma za karibu. Ni wazi kabisa tutaenda kujadili matatizo yetu na changamoto zetu kwa pamoja na kuzitafutia ufumbuzi, lakini ni wazi kabisa tutairahisishia serikali kupata njia rahisi ya kututambua, ya kujua changamoto zetu, ya kuweza kutatua changamoto tulizonazo kwa pamoja na kwa urahisi zaidi, lakini pamoja na kutupa huduma mbalimbali kwa pamoja. Hilo tumeliona, ndiyo maana serikali na mkoa wa Dodoma pia tunahimiza sana ushirika. Nitoe pongezi kwa Dodoma kuwa tayari tuna vyama 124. Hongereni sana. Lakini nipongeze sana uanzishaji wa chama cha upili cha mazao mchanganyiko. Hongereni sana. Changamoto tulizo nazo sio idadi ya vyama. Changamoto tulizo nazo ni ulegevu wa vyama hivyo. Kama ambavyo tumeona, na mrajisi umenisaidia kutoa takwimu katika vipengele mbalimbali, ukaguzi, mahesabu, kutunza, wataalamu na vitu vingine. Vyama ni vingi, lakini tunataka vyama imara. Tunataka vyama ambavyo vimedhamiria kweli kufanya mapinduzi ya kiuchumi kwa wanachama wake. Kauli mbiu yetu inasema ushirika kwa maendeleo endelevu. Kama ndivyo, tunategemea vyama hivi vilete maendeleo. Na kama vileti maendeleo, maana yake ile dhamira ya ushirika haijaweza kufikiwa kupitia vyama hivyo. Ni matarajio kwa mkoa wa Dodoma kuwa ushirika kama njia kubwa ya kukuza uchumi wa pamoja, tutaweza kutumia fursa mbalimbali zilizowekwa na serikali ili kuweza kufanya vyama vyetu viwe imara. Nikitoa mfano mmoja tu, tunasema hapa Mheshimiwa Rais katengeneza fursa kwenye kilimo. Tumekuwa tukisikia mabwawa yanaanza kujengwa Mpwapwa, tumesikia Chamwino, jana tulikuwa Bahi na maeneo mengine. Lakini tumesikia pia Wizara ya Kilimo ikisema, jamani, kama kuna watu wana heka 5,000 mahali, watuite tuwawekee miundombinu ya umwagiliaji. Vyama vingapi vimetumia fursa hiyo? Vikasema hii ni fursa yetu, twende sisi tuwe na eneo letu kijijini, heka 3,000, heka 5,000, heka 10,000, tuende Wizara ya Kilimo tuambie sisi hapa ushirika huu una eneo, njooni mtuchimbie bwawa. Zaidi ya Chinangali ambako kuna historia yake. Hayo inatakiwa vyama vya ushirika vione na kuchukua hatua kama fursa ya muhimu na ya msingi ambayo serikali imeitengeneza kwa ajili yao. Tutumie fursa kwenye kilimo, tutumie fursa kwenye mifugo. Najua hata kwenye mifugo kule kuna hela sasa hivi wananchi wanapewaga, tunaambiwa zingine ni granti, zingine mikopo rahisi iko kule, lakini ushirika umefanya kiasi gani ili kutumia hizo fursa kwa ajili ya wanachama wake. Lakini ziko fursa za kifedha ambazo zimesemwa hapa, mabenki yanakopesha, mabenki yanatoa yanatoa fedha na njia mbalimbali za utoaji fedha. Ziko taasisi nyingi pia za serikali za uwezeshaji ushirika na uwezeshaji wafanyabiashara. Kiasi gani tumewaunganisha wanachama wetu kutumia fursa hizo? Lazima kama ushirika tuamue kuwa ushirika tumejiunga kwa sababu tumejua ipo tija, lakini tija ile haitufuati tukiwa tumekaa. Tija ile inataka sisi tuifuate na tufuate taratibu zilizowekwa na sheria zake ili tuweze kufaidika na malengo mazuri yaliyowekwa na serikali. Lengo la serikali kubwa, ushirika iwe ni moja njia muhimu za kukuza uchumi wa Tanzania. Kama walivyosema wengine kuwa hali yetu inatufanya ukiongea na mtu ukiona anakuambia ushirika hauna maana, mwangalie, aidha ameshafikia uchumi wa juu, kwa hiyo anaona kuwa anaenda peke yake anaweza kwenda haraka, au ana jambo jingine. Lakini watu wengi ambao tuna uchumi wa chini au wakati, tunatamani tuunganishe nguvu zetu ili tuende kwa pamoja. Vyama vilivyozubaa kwa mkoa wetu wa Dodoma, hapa mmoja alisema yeye ni wa mkoa, sio mwenyekiti wa mkoa. Hebu vifanyieni tathmini na kuona namna ya kuvihuisha au kuvinyang'anya. Kinyume chake, kuvihuisha ili vikue, kwa sababu ndio lengo lao la kuungana. Sasa kama vimelegalega, vimezubaa, tusingependa kuwa na vuguvugu katika mkoa wa Dodoma. Lakini hatutaki kuwa na vyama visivyo na tija ambavyo vimekuwa vikipelekea watu wengi kukata tamaa kujiunga na ushirika kwa sababu ya kuangalia vyama vichache ambavyo vimefanya vizuri. Kwa hiyo fanyeni tathmini, sijui ni mrajisi, sijui ni nani, sijui ni COASCO huko, wenyewe mnajua. Ili hivi mkae navyo mezani, mvipe mikakati ya kuhuisha, lakini mvipe muda. Kama vitashindwa, basi afadhali vijulikane kuwa havipo kuliko kuendelea kukatisha tamaa Watanzania wengi kujiunga na vyama vingine vya ushirika. Kwa sababu wanasema samaki mmoja akioza anaozesha na wengine. Sasa huyo mmoja anafanya watu wengi, ukisikia unasema ushirika, unaambia ni wangapi, atakutajia wawili, lakini vyama vya ushirika viko 20, atakutajia kimoja kilichofanya vibaya. Tungetamani katika mkoa wa Dodoma tusiwe na vyama vya namna hiyo. Najua matamanio ya kuwa na benki ya taifa ya ushirika ambayo tumesikia mtu wa KCBL amesimama hapo. Niwapongeze sana waliolipia kwenye kujiunga au kukuza benki hiyo ya taifa. Lakini wale ambao bado, hebu wakazane, watuonyeshe kuwa ushirika ni nguvu ya pamoja. Kwa sababu mtu mmoja mmoja anaweza kujiunga, alafu ushirika mzima wenye watu 10, wenye watu 100 unashindwa. Mnataka kutuambia nini juu ya ushirika? Tusingependa kuona ushirika wa namna hiyo. Kukua kwa ushirika kunategemea tabia binafsi za viongozi na wanaushirika wao, hasa katika uadilifu, katika uaminifu wao, lakini pia katika uchapakazi, katika mambo mliyokubaliana, katika ubunifu, ili vyama vyetu viendelee. Utashi wa watu katika ushirika ni jambo la muhimu na ni jambo la msingi. Kichukua mtu mmoja, nikipoka usemi wake, alikuwa anatuambia tu anasema tupo mmoja mmoja au tuko pamoja? Tuko pamoja au tuko mmoja mmoja? Tuko pamoja, tuko mmoja mmoja. Kama tuko pamoja basi tuonyeshe ule umoja wetu. Lakini wengi wako pamoja lakini wako mmoja mmoja. Kwa sababu mna makubaliano mmeyafanya kwa pamoja, lakini matendo ya mmoja mmoja hayawiani na yale makubaliano ya pamoja. Nitoe pongezi sana kwa mrajisi kwa kazi nzuri na kubwa ambayo umekuwa ukiifanya. Tumekuona mara nyingi katika shughuli mbalimbali ukitoa elimu, ukihamasisha mambo ya ushirika, lakini pia ukifanya ubunifu. Na leo tumesikia kuwa unataka vyama vya ushirika vitumie TEHAMA, ambayo ndio maendeleo ya sasa, ambayo yatadhibiti mambo mengi ya udokozi, lakini yatafanya watu wapate taarifa za haraka na mambo mengine, lakini pia ufuatiliaji wa karibu. Hongera sana.
Tunajua bado unayo kazi kubwa, kwa sababu matarajio ya serikali kwenye ushirika bado yanaendelea kuonekana. Bado matamanio ya kukuza ushirika na kuonyesha nguvu ya ushirika bado kama serikali tunahitaji kuyaona zaidi na zaidi. Wakati fulani sisi tunajiita wasomi, lakini waliokuweko zamani wazee wetu hawatuamini usomi wetu una faida gani. Usomi si tu kuwa na kurasa nyingi au miaka mingi ya kuwa darasani. Usomi ni kuonyesha matendo ambayo yanatafsiri hekima na maarifa ya binadamu. Sasa ukiwa mtaalamu asiye na maadili, sifa yake ya utaalamu au ya usomi inapoteza maana. Hasa nimesikia hapa kwenye taarifa nyingi wengi waliosema kuwa wako wataalamu ambao wanaajiriwa kwenye vyama vya ushirika, wanapewa na vyeti vizuri, wanapewa jamani, lazima tuwe na wahasibu wazuri, lazima tuwe na mameneja kama ambavyo sheria inasema. Lakini wakienda kule wana ushirika wanasema ni afadhali tuwe na ambaye huyu hajasoma lakini atakuwa na uadilifu. Kwa hiyo nitoe wito, sisi ambao tumepewa sheria inatutaka kwa utaalamu wetu, kwa ujuzi wetu, twende tukahudumie vyama vya ushirika kwa nafasi mbalimbali. Tusiwakatishe tamaa wananchi ambao huenda kati yao wana elimu ndogo kuliko sisi tunaoenda kuwahudumia, kuwa na elimu kumbe sio kuweza kufanikisha jambo. Twende tukawaaminishe wananchi tunaowatumikia kwenye vyama vya ushirika kuwa na elimu inaongeza uwezo wa kufanikisha jambo, kwa sababu itachanganya utaalamu wako pamoja na uaminifu na uadilifu na uchapa kazi, ili dhana nzuri ya utaalamu iweze kuonyesha matunda yake kwenye vyama vya ushirika. Nilisema zamani kwa sababu wako watu wanatusimulia mpaka leo, na wako watu maisha yao yamekuwa kwa namna hiyo. Anasema nimesomeshwa na kahawa. Nadhani mmewasikia wengi. Vyama vya ushirika vilikuwa mnasema mwanachama ambaye mtoto wake anasoma shule atalipiwa ada. Hivi vyama vimeenda wapi siku hizi? Lakini wanachama walikuwa na skimu mbalimbali za kuwawezesha kupitia ushirika. Ushirika ulikuwa na nguvu na uliotamaniwa na kila mtu kujiunga, na aliyekuwa hayumo mwenye ushirika alijiona yeye ndio amezubaa, ameachwa na jambo la wakati. Bado faida za ushirika ziko pale pale, hazijabadilika sana sana, zimeimarika kutokana na utandawazi ambao unataka nchi zetu sisi, ili tuweze kushingia kwenye utandawazi wa kushindana kiuchumi na wengine, sisi tuungane. Kwa faida za ushirika hazijabadilika. Waliobadilika ni watu wanaosimamia ushirika au wana ushirika ambao hawana uadilifu na kufanya ushirika kuonyesha kutumika kama dhana muhimu kiuchumi. Sisi mkoa wa Dodoma tungetamani vyama vya ushirika vitumie fursa katika kilimo zilizopo. Tuwe na shirika la mambo ya utalii kwa sababu utalii kwetu ni kipaumbele, lakini pia vyama mbalimbali au makundi maalum yajiunge kuwa na shirika zenye nguvu. Tumeambiwa hapa vijana, tumeambiwa wanawake, lakini yako makundi mbalimbali ya bodaboda, tumeona hapa watumishi, lakini yako ya machinga na makundi mengine maalum ambayo nafikiri yakiungana kwa pamoja yatajiongezea nguvu ya kuweza kuunganisha uchumi wao na kupata matunda makubwa kuliko mtu akiwa moja moja. Sisi tunasema Dodoma ni fahari ya Watanzania. Sasa kama ndio fahari, kwa kweli sura hii mwaka kesho hata msiponialika nitajialika kwenye huu mkutano. Ili nije niangalie kama mmeanza kuifaharisha Dodoma au bado. Tungetamani vyama vya ushirika vilivyo katika mkoa wa Dodoma pia viwe vya mfano. Bahati nzuri wataalamu hawa makao makuu yao ni hapa. Mrajisi hapa ni makao makuu yako. Sasa nisikuone huko mikoani huko afu wale wa ushirika wa Dodoma umedorora. Yaani na wewe utakuwa kati yao ume. Kwa hiyo katika huku ukikaa hapa pale nafasi kidogo sema katembelee chama kimoja wapige elimu. Ukienda hapa muongeze nguvu. Kwa hiyo naamini na wewe umeshahamia makao makuu. Kama uko hapa hebu na wewe vyama hivi viwekee nguvu, kwa sababu hapa ndio nyumbani kwako. Sasa usiende, mimi naona mazawadi yanaenda huko yanaenda huko. Hivi wa Dodoma mbona hawapati? Jamani, hii aibu siitaki tena mwaka kesho, kwa sababu tuko wote Dodoma, tuweke nguvu kubwa Ili ushirika katika mkoa wa Dodoma uweze kukua, hasa ile ushirika wa upili. Kwa kweli ningetamani ukue sana, ufanye vizuri sana, ulete sifa kubwa, lakini sio sifa ila uinue sana uchumi wa wana ushirika. Niwatakie kila la heri vyama vya ushirika mkoa wa Dodoma, mkakue, mkastawi katika maeneo ya idadi ya wanachama. Fanyeni vizuri, wenzenu waamue kujiunga na ushirika, lakini tuwaone mkikua katika hisa, amana, mtaji, uwekezaji na maeneo yote ambayo kukua kwenu kutawezesha mifuko ya mmoja mmoja iweze kukua, na baadaye serikali iweze kuweka fursa nyingi na mzitumie, kwa sababu nyie zikisema fursa za serikali mnazisikia wa kwanza, sio? Sasa msizisikie mkasema tu jamani sisi ndio tumezisikia kwa sababu tumesikia live, lakini mzisikie kwa kuzitumia. Nendeni mkazitumie fursa hizo. Serikali iko tayari kushirikiana na kuwezesha vyama vyenye nia ya kushirikiana navyo. Tukisema vyenye nia ni vile ambavyo vimefuata taratibu ambazo zimewekwa na serikali. Lakini wenye nia hiyo tutawaona, kwa sababu tukija tena wakati mwingine watatuambia jinsi ambavyo wametumia fursa nyingi zilizowekwa na serikali kujiletea maendeleo. Katika taarifa zenu ya mwenyekiti na mrajisi msaidizi wakili wa mkoa mmetoa changamoto mbalimbali. Niseme kuwa changamoto hizo nimezichukua, naona ziko za wataalamu, ziko za kufanywa na mkoa, lakini ziko zingine zinatakiwa tuende tukagonge ofisi fulani za mawizara. Kwa hiyo tutaenda kuzifanyia kazi kadiri itakavyowezekana, na nimeshukuru kwa mrajisi mkuu amesema kuwa changamoto zimeanza kupungua. Hongera sana kwa kupata usafiri. Sasa na wewe ukisema ufikii tena vyama vyako, Kondoa unaenda sasa, Mpwapwa unaenda, hebu zunguka uyamshe vyama, maana umewezeshwa na serikali. Na mimi nishukuru sana Mheshimiwa Rais jinsi ambavyo sasa hivi ameweka uzito katika kuwezesha wataalamu. Magari hayajaja kwenu tu, yamekuja sekta nyingi, maafisa kilimo wamepata usafiri, bodaboda mkoa ni gari, sijui afya, sijui kila mtu. Lakini lengo kwa kweli sisi tufanye kazi nzuri ili hawa wananchi tunaowahudumia waweze kupata maendeleo. Na tunafahamu dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kutamani kukua kwa uchumi wa nchi yetu kutoka uchumi wa kati wa chini kwenda uchumi wa kati wa juu. Na njia mojawapo ya kukuza uchumi ni kupitia ushirika. Kwa hiyo mkijiona hivyo, msijione wadogo kuwa serikali inategemea kukuza uchumi, na mnaotegemewa na nyie ni njia mojawapo inayotegemea kukuza uchumi. Kwa hiyo mkisikia fursa zichangamkieni, ili tuone ushirika umetuvusha kwa asilimia ngapi ya uchumi kutoka pale tulipokuwa mpaka tunakoelekea. Lakini iko changamoto pia imesemwa ya waajiri ambao hawafikishi fedha za wanaushirika kwenye vyama vya ushirika. Nitoe maelekezo, kama wako waajiri hao kwa mkoa wa Dodoma, tusingependa kusikia hiyo habari. Fedha zinazokatwa na kwa watumishi kwa ajili ya kuchangia ushirika wao, tuziogope, tuzichukue, tuzipeleke kwenye vyama vya ushirika. Tusingependa kusikia mtu amekata mtu hela yake na akaitumia kwenye mambo mengine ya ofisi. Hiyo sio sawa na itakuwa ni ukatili mkubwa sana kwa mtumishi ambaye umetumia hela yake bila ridhaa yake. Letee tuwajue hao waajiri ambao wamekata hela na hawajafikisha kwenye vyama, ili sisi tushughulike nao wenyewe, kwa sababu hao ndio wanaoendelea kuvunja moyo juhudi za serikali za kuendeleza ushirika. Watumishi wengine wakisikia hivyo wanasema ukitoa haziendi. Na tusingependa, kwa sababu tunajua faida za ushirika. Na hivi karibuni tulikuwa na naibu waziri wa kilimo, tulienda mahali fulani Ethiopia, tulikuta ushirika wa kahawa, tulikuta ushirika wenye nguvu ukielezewa pale. Nadhani sijui na nyie mmeshaenda bwana mrajisi kule, mnaenda kajifunze. Ukienda Wizara ya Kilimo pale watakuambia vizuri, hasa naibu waziri atakwambia vizuri. Lakini ukiona ushirika, ukisikia malengo yao, ukiona jinsi ambavyo wanafanya kwa wanachama wao, ukiona ambavyo jinsi nchi imeipa uzito, maana sisi tunaenda pale, tunaenda na rais mwenyewe anaenda kutupeleka kwenye chama cha ushirika, kwa sababu ni chama chenye nguvu, Kimeonyesha hatua kubwa ya kupigisha uchumi wa nchi kwa sababu kina export mazao yake kupitia ushirika. Wanaushirika walikuwa wanauza mazao kwa bei rahisi. Chama cha ushirika kilipochukua jukumu la kusafirisha mazao kwa niaba ya wanaushirika bila kupitia mtu kati, wanapata wanaushirika bei kubwa kwa sababu wanapata bei ambayo wanauza moja kwa moja kule nje. Hivyo ndio vyama vya ushirika tungetamani na sisi kuwa navyo. Kwa hiyo vyama vya ushirika mna uwezo wa kufanya mambo makubwa na uwezo wa kuwastawisha wanachama wenu kwenye uchumi. Hebu tuamue kwa dhati kufanya hivyo. Nimalizie kwa kuwashukuru sana wadau wetu ambao wameshirikiana na sisi kufanikisha jambo hili. CRDB nimesikia ni mdhamini mkubwa, tunakushukuru sana kuendelea kushirikiana na serikali pamoja na wadau wake katika kuhakikisha juhudi za serikali zinafikiwa, pamoja na wengine ambao wametoa ushirikiano huo. Na sasa naomba nitangaze rasmi kuwa nimezindua rasmi jukwaa la pili la maendeleo ya ushirika katika mkoa wa Dodoma. Ushirika! Ushirika! Dodoma! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Hongereni wanaushirika, asanteni kwa kunisikiliza.